Ladies and gentlemen, another case of anaitwa Pastor Show. Acha usikie. Sawa, acha usikie, ananiambia nimekucall and you're not picking. According to yeye alipatiana pesa ngapi? 250,000, 130,000, that is 380,000. Kakuja akapatiana 110,000, that will be 490,000. Akuja akapatiana 170,000. Wa, okay. Wacha tumcall tusikie. Mnaweza sema watu wote nimefabricate, yani watu wazima tu hawana kazi, ati mimi nikuwa nikiwapigia masimu wadanganya. Anywho, wacha tusikie hapa. Imewaka ama bado? Ah, imewaka, iko sawa. So let us call the person. Colored speaker. Hello.
Hello. Yes.
Yes, before tuendelee ujue unarekodiwa.
Yeah?
Before tuendelee ujue hii inarekodiwa.
Oh.
Yes, nimeona umenitumia hapa,
Sasa kuna umeona evidence?
Umenitumia 250,000, 130,000.
No, 130.
Umetuma 130 hapa, alafu 170,000, then 110,000. So total ilikuwa
650, 660.
660,000.
Eh,
Hii ni tarehe ngapi? Hii ilikuwa mwezi wa pili.
Nilianza mwezi wa pili.
So February peke yake umepeana 600,000.
Eh,
Kwa nani?
kwa Stanley.
Stanley Muraguri.
Eh,
Umewahi kutana na yeye in person?
hapana, sijawahi kutana na yeye. Mimi nilipewa information na sister yangu Mercy.
Oh, sister yako ndiye alikuintroduce kwake.
Eh,
Mercy yako hapo?
Mercy ako Meru, mimi niko Embu.
Inafaa ungem-add kwa hii call. Mami, 600,000.
Sasa shida ana simu, simu yake imekufa.
Yeye pia alikuwa kwa hiyo kitu.
Eh, yake ilikuwa around 2 million.
Hey!
Alianza last year.
What?
Eh.
2 million.
Mm.
Mliamini aje huyu mtu? Unajua mimi sielewi. Umewahi kutana na Stano before? Ushaimuona mahali maybe mnajua ofisi yake iko wapi?
Sijui kama alikuwa amekutana naye, mi aliniambia tu nikamwamini after amenipea evidence kuna hope.
We. Hey, ala nimechoka, nimesikia njaa. So in total you are asking for 2,660,000.
Yeah.
Hey, mami ulipe okay, wewe una makosa. Sister yako alipatiaje mtu 2 million? Mtu hawajawahi kutana.
Kisijui. Mi nilipewa tu proof nikaamini nikatuma tu.
Proof ya nini? What was the proof?
Pesa inarudi. Alianza naye last year. So mi nilikuwa nimekataa last year, aliniambia nikamwambia aye siamini, hakuna mwenye unaweza tumia pesa ya M-Pesa na kurudishia. Mi nikamwambia hapana, sitaki.
Ulikuwa umewahi ni watch before nikisema huyo mtu ni mwizi?
Sasa Eh?
Ulikuwa umewahi watch before nikisema Stano ni mwizi ajui forex?
Ah, sijai watch, ni eti tu instinct zangu zilikuwa zinaniambia Hizi hakuna mwenye unaweza tumia pesa ya kupea 25% na hata MMF hazikupei hivyo per month at all.
We 600, 600,000, 1 2 3 4 5. Hii pesa ulikuwa tu ni savings zako ama ndio mshahara yako ama ulikuwa unatoa wapi pesa ya kupeana hii 600,000?
Ni savings.
Ulitoa savings utumie mtu. Sasa intention ilikuwa ni nini by the way?
Nilikuwa na invest MMF. But sasa unaona MMF ina return nini, return kubwa.
Kubwa.
Sasa si nikapewa proof. Ninge invest last year hiyo pesa, lakini sasa mi sikuwa naamini, so nikaacha tu ikae MMF. Sasa after nimeambiwa ukweli anarudisha 25%, si mi nikamtumia tu.
Mkasema Mungu abariki nikuwe na pesa mingi.
Achi multiply.
Sasa Mungu haku ni kama Mungu alisahau hiyo part.
Alisahau hiyo part, alisema lazima ndio uibiwa lazima ukuwe greedy than mwenye anaiba.
Exactly. Ndio ibiwe lazima ukuwe greedy than mwenye anaiba. Mbona unarudia hizi misemo zangu ni kama umekuwa ukiniwatch chini ya maji, alafu nikiwaambia I have kept on telling people.
Ah, sijai watch. Sija kuwatch. In fact sijui unaitwa nani? Eh?
How did you get my number?
Sistangu aliniforwardia WhatsApp.
Oh, after ameona nimeexpose. Kwa hivyo ananijua. This is what I have been telling people for the last 3 years.
Maybe.
Eh? This guy has been scamming people through fundraising. The same same guy. So he has been setting up small cases. Oh, I was kidnapped. I am sick. Mara, we are helping this child or whoever. So they bring this case and then people send money in the name of we are helping that individual they are showcasing. You get? So when I followed up with these guys, I realized all of these are fabricated stories. They don't bring real stories. And if they bring real stories, they use those persons, collect money from Kenyans, and then they never help those people. No follow-up of any sort. As much as you have raised money more than 300,000 or 400,000, nobody, you will never see any follow-up like we took this child to school, this is how they are doing. Never. You see? So when I learned this, I started following up very closely. He's called Pastor Show. There is one called True K. There is a Uzi. There is a Mohamo Classic and the brother. There is Senior Dave. All of these Vinyangarikas on YouTube. There is nothing they bring that is real. And if it is a real story, they will just use that individual, collect money from people, and disappear. So when they learned that people have started actually realizing what I'm saying is true, like there is no any single story they have, like, let us revisit, we helped this person here, and let us see now how they are progressing. So they changed to lie to people they are doing what we call Forex. But in reality, they know nothing about Forex.
Oh.
They are not traders. They cannot execute a single trade. They are never traders. So that's why they come up with methods of lying to people. You bring your money, let me trade on your behalf, and then I will take 75% of the profit and you take 25%. Now, what happens in this sense? It means that you are giving this person initial capital of 660,000, right?
Yeah.
Which he also assured you that should you want your money back, you will get your 660,000. So this money will not disappear, or if I am affected by Forex, you will not lose your money, right?
Yeah, we asked him whether there is any risk. And then he said, no, there's no risk. I'm going to take the risk on your behalf. Yeah, and then he just say you M-Pesa your capital.
Exactly. Now, in Forex, anybody who tells you or assures you 100% profits minus losses, that is already a red flag. It's a scammer. And I, having done Forex since 2018, I know these scammers and I have been exposing them for the last 6 years. So I came online, told people, munaibiwa, hawa ni wezi. I don't know how you people, okay, I'm really sorry you are not there.
But I have exposed this guy, I don't know how many times. You can check my channel, it's called Exposinga. Make sure you subscribe and turn on your notification bells.
Oh,
Otherwise, you will be surprised.
okay.
So they are not traders, mami. They don't know anything to do with trading. Jesus.
Okay.
Now, I'll just add you to the group, so.
So kuna any hope ama tuna count losses?
No, you need to arrest this guy because what he was doing, he was collecting money from you. And the only way to convince you is the way he convinced your sister.
Yeah,
You give me your 2 million, you'll be getting, say, 120,000 per week.
yeah, yeah.
So 120,000, that is around 600,000 per month.
Per month.
So your sister will be deceived that actually she's making 600,000 out of the 2 million.
Yeah.
But what she doesn't understand is ni pesa yako, yani umepatia mtu pesa alafu anakupatia kidogo akikwambia unatengeneza profit.
Whereas ni pesa yake inarudi. Aha.
Which profit? Because if you want my capital, then I should have my capital upfront, you see? Because that is like, how do you call this money? Passive income, right?
Yeah.
That is not forex, it's passive income. Then passive income means my money is safe. But that is a scammer. Senior Dave, anyway, let me just cut it short for you. Mtu yoyote anakuambia atakufunza kutengeleza pesa kwa mitandao, even in your 60s, in your 80s, never believe such a person.
Sure.
Hao ni wezi. Sasa imagine six. Uko na kakitu hapo nitumie mami kwa sababu
Mimi mwenyewe nimesota. Mtu amenifanya mbaya.
wewe ulikuwa umepanga kurudi ushago, sema tu ukweli.
Eh?
Ulikuwa umepanga tu urudi ushago, uruin maisha yako. How do you give someone six? Haujui hata hujawahi muona. Hata hana ofisi. You can imagine hana ofisi. Ati anafanyia hiyo kitu kwa nyumba yake.
Mi nilipewa job tu. I think I'm naive. I was naive back then.
No, you're still naive. I am sure akikuja tu hapa wadanganye, nilikuwa nimegonjeka, pesa yenyu iko, nataka kuwarudishia, nataka tuendelee.
Right now,
Niko sure tu utatoa pesa ingine ukisema okay, wacha niongezee.
Na I can never. Sasa hata nitatoa pia kutoa.
Si utakopa tu.
Ah, ah, mi sina watu wenye wanaweza nipea hiyo pesa.
No, that is a scammer and is a con man.
Yeah, my instinct told me that, but sasa I just chose to trust my sister. Ili to keep life light.
Ambia sister yako akurudishie pesa ya kama aliweka 2 million yeye alirudishiwa rudishiwa, akurudishie hiyo yako yeye amdai.
Eh?
Isiende alikuintroduce akurudishie hiyo yake yako yeye amdai yeye.
Eh, kumewaka. Sasa tutampata wapi hiyo mtu?
Mmeripoti, nafaa mkuwe msharipoti.
Eh, gori. Haya ni hard kwa group.
Sawa sawa.
Maybe kuna hope.
Watu washachangamuka.
Eh,
Hawataki mchezo. Kuna watu wamepoteza pesa yao nyingi sana. Mimi nilikuwa nafikiria kuna moja mimi najua ametoa 15 million, kuna wa 5 million, 6 million. Sijasikia huyo wa 2 million. Sasa nyi wote ni 2.6 million.
Me and my sister 2.6.
Ambia sister yako pole. Najua pali yako anataka kufaint, mwambie asifaint. Ako Meru.
Eh, na hata na simu. Angenunua simu kwanza, simu yake imekufa.
Wa au jamaa amefanya watu mbaya.
Eh,
Poleni sana.
amewafanya mbaya sana, I know.
Wewe. Anyway, ni sawa, hata mimi niendelee kupost, Wakenya waendelee kujua ukweli kwamba mmeibiwa.
Aya,
Pole sana. Akatoto kadogo hapo kapatie nyonyo. Usipoteze nyonyo sababu ya pesa, itapatikana tu ingine.
inabidi natafuta tu ingine kasikufe njaa.
I hope babake ajui ulipatia stranger pesa mingi hivyo. Hey,
Ajui. Eh,
sasa pole sana.
eh, nishapoa. Thank you.
Ah, Karibu.
Bye bye.
Bye for now. Guys, can you imagine? 2.6 million in totality. 2.6 million. 2.6 million. What? What? Hey, hata mi nimechoka sasa. Who does that? Who does that? 2.6 million. Acha niekelee ingine. Stano victim. Anyway, poleni wa Kenya. Nikisema hapa hamsikizi, hamtaki kunisikiza. Nashinda nikiwaambia hamnisikizi. Nitafanyaje jamani, ndugu zangu? Subscribe hapo hii notification bell, maana ujanja wote na uwizi ambao unafanyika nchi hii unaupata tu kwenye hii chaneli. So subscribe hapa chini, alafu turn on notification na usikose kuacha komenti.